Ninaamini kupitia mada hizi washiriki wote tutajua ni nini Benki Kuu inafanya, kuchangia uzoefu wenu, na kamba mtakapotoka hapa mtakuwa mmepata uelewa mpana zaidi kuhusu majukumu ya Benki Kuu. Aidha, nimeona katika ratiba kwamba ninyi washiriki mtakuwa na nafasi ya kutoa mtazamo wenu kuhusu Benki Kuu. Huu ni mrejesho mzuri sana ambao tunahitaji kutoka kwenu, kwani utatusaidia namna ya kuboresha uhusiano wetu. Hii ya mrejesho. Kwanza mimi ningalipenda kitu kimoja. Hizi mada ziwe za majadiliano zaidi. Kwa sababu ukikaa hapa Deo aliwahi kuwa mwalimu, yuko pale na najua ndio mmoja atakayefanya presentation. Ukipiga tu kama darasani vile walimu wanapopiga, tunaweza tukatoka hapa tusielewe kitu. Lakini tukifanya discussion kwa pamoja, kuna maswali nyinyi mnapata maswali mengi sana. Kwa hivyo through mada tunafanya discussion kwa pamoja. Nafikiri kutakuwa na uelewa mzuri. Kwa hivyo mjisikie, na kama kuna mahali ambapo kwa mnafikiria benki wana kasoro, hilo tunalihitaji vile vile. Kwa sababu kama ukienda sehemu kama shati ni jeupe lina doa, alafu watu wanakuangalia tu wanacheka pembeni, huwezi ukajijua. Lakini akitokea mmoja akikwambia ile shati lina doa, ukilisafisha kidogo na kwenda kulisafisha linakuwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunalihitaji kitu kama hicho. Kwa hivyo tuende kuwe na majadiliano ya kutosha, lakini na pale ambapo kuwa mnaona kwa Benki Kuu tunafikiria kama hapa kuna kasoro, nafikiri tuambiane ili kama ni issue ya kuchukua kuna kasoro inarekebishwa, kila kitu kinarekebishika.
Nia na madhumuni ya semina hii ni kuwaleta pamoja waandishi wa habari hawa na kuwafundisha au kuwapa taarifa kuhusiana na majukumu mbalimbali ya Benki Kuu na shughuli ambazo Benki Kuu tunazifanya, kwa sababu tunaamini waandishi wa habari kwanza ni wadau muhimu sana kwa taasisi kama yetu ambayo inasimamia sekta muhimu kabisa ya fedha. Kwa hiyo kwa kuwashirikisha waandishi wa habari kwenye masuala au majukumu yetu, tunaamini kwamba jamii na wananchi kwa ujumla wataenda kuyafahamu vizuri kabisa majukumu ya Benki Kuu, lakini pia kupata taarifa muhimu kabisa ambazo zitawasaidia wao kama wananchi moja moja, lakini pia kama nchi yetu kwa ujumla katika kukuza uchumi wetu. Kweli tumeona feedback au mrejesho mzuri sana wa semina hizi, kwa sababu waandishi wamekuwa wakiandika taarifa hizi, lakini pia tumekuwa tukijenga ukaribu nao. Kwa hiyo kila wanapokuwa wanapata changamoto yoyote kutoka kwa jamii, inakuwa ni rahisi wao kutufikia, lakini pia rahisi kwetu sisi kuwafikia na kutoa taarifa zetu na zikaenda haraka kwa jamii ili kutoa ufafanuzi, kutoa maelekezo, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa kutokupata taarifa sahihi. Kwa hiyo Benki Kuu tutaendelea kufanya hivi na tutaendelea kushirikiana na waandishi wa habari, na kwa kweli tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanatuitikia haraka sana na tunafanya nao kazi kwa ukaribu na kwa uzuri kabisa.
Mafunzo haya ni muhimu kwa waandishi wa habari kwa sababu yanawakumbusha juu ya masuala mbalimbali ya kifedha. Sababu kama tunavyojua kwamba waandishi wa habari wanahusika katika kuripoti habari za uchumi, biashara pamoja na masuala ya fedha. Sasa katika kuripoti kule iko miongozo ambayo inatakiwa kuifuata katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo hiki kinachotokea ni sehemu ya BOT kuendelea kuwakumbusha waandishi wa habari namna ya kuripoti habari za fedha, biashara na uchumi kwa usahihi. Lakini vile vile yako masuala mbalimbali ambayo waandishi wanayapata hapa. Kwa mfano, hali ya uchumi ikoje, hali ya mfumuko wa bei ikoje, na vile vile yako masuala mengine ya kifedha ambayo wakienda kuwafahamisha sasa wananchi kupitia vyombo vya habari, wananchi nao wananufaika kupitia kile ambacho waandishi wamejifunza hapa. Jambo lingine la muhimu ambalo waandishi wa habari wanalipata ni kile kinachoendelea sasa hivi. Kumekuwa na mfumuko wa wakopeshaji wengi, taasisi nyingi za mikopo. Na hata sasa hivi tunavyoendelea kuna watu wengine tumesikia wanakamatwa kuhusiana na kukopesha wananchi bila kufuata utaratibu. Sasa kile kinachofanyika hapa kinawasaidia waandishi ili kwenda kuwaelimisha wananchi ni mtu gani ambaye ni sahihi au kampuni gani ambayo ni sahihi kwa wananchi kukopa ama kuchukua mikopo, ili wasije wakaingia kwenye mikopo ambayo kwanza inaumiza kiuchumi kwa sababu riba zinakuwa ni kubwa, marejesho yanakuwa ni makubwa, lakini vile vile kampuni zingine zinakuwa hazijasajiliwa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo waandishi wamepata wanapata kwenye mafunzo haya ni kujua taratibu za ukopeshaji zikoje, nani anatoa vibali vya ukopeshaji, ili mtu aitwe au taasisi iitwe ina sifa za ukopeshaji, sifa hizo ni zipi na vitu vingine kama hivyo.